Ni kilalo si nilikwambia tutaijenga, sasa tunaona ni kidogo kungali makazi zenye hawayamaliza.
Ah.
Nitawaomba wamalize hii makazi tufanye nyumba.
Yaani haudanganyi kwa sababu tulikuwa hapo ukasema utajenga daraja na kweli hapa, samani kidogo, twende hivi. Na tunaona kweli nyuma yako mumeanja jenga. Nini inatoka moyoni mwako kwamba unasema na unatekeleza?
Ndio kuongoza. Ava niseme kitu, naomba uongozi. Uongozi naomba kitu kinahitajika, wananipatia ruhusa, ninakifanya.
Kwa hiyo watu wa Sake sasa watapata daraja mpya.
We mwenyewe unaona popote ulipo daraja mpya tena nzuri, lakini kungali makazi kidogo kidogo yenye
Tutachukua siku ngapi?
nawaza nitawauliza, lakini haiwezi chukua wiki moja, juma moja watakuwa wamemaliza.
Asante.
Liwali, hata usiku unatumika haulali?
Tuko watumishi wa raia, tunapaswa tumika kila siku. Raia huone nao wanachuuza usiku, sisi tunapaswa watumikia.
Afande, aha ni Isake, ariko urabona ko nijoro ryaguye n'abareba amashusho. Kuki ugeze aha kuri iki kiraro ugahagarara, afande?
Mpagaze kuri iki kiraro kuko twacyubakaga, narindi kureba aho bakigejeje ndebe niba kizarangira.
Kimariye iki abaturage b'Isake, afande?
Umuhanda twanyuzemo wa Levier ugaburira Goma, kimariye nta nubwo ari abaturage b'Isake gusa, kimariye akamaro abaturage baturiye Goma, kuko imodoka ziva Kicanga, Mweso, Kashuga, Nyanzare zica kuri uyu muhanda.
Ikiraro muracyubatse ariko umuhanda ni mubi, wo muratekereza iki? Ikiraro cyo
Ikibanze ko ari ukubaka iki kiraro n'umuhanda turi kuwutekerezaho, mu minsi mike tuzatambuka mu muhanda bari kuwukora.
Urakoze cyane.
Muko bien?
Tunafurahi mzee.
Okay.
Oui.
Sie tunafurahi.
Asante sana.
Sawa, asante.
Asante.
Mu ijoro guverineri wa Nord Kivu Isake nijoro, ariko aravuga. Nguko uko abaturage rero bishimira guverineri wabo, bamubwira ngo amahoro arahari ahangaha Isake. Iyi Sake yari indiri ya FDLR, iyi Sake yari indiri ya Nyatura, ariko kubona nijoro guverineri wa Nord Kivu Liwali wa Jimbo agera ahangaha agasuhuza abaturage, abaturage bakamwereka ko bishimye, urabona ko umutekano wagarutse rero 100%. Arebye ibikorwa, asuye ikiraro, ni ikiraro kiri kubakwa na rwiyemezamirimo Ndekezi Johnson, ni we uri kubaka iki kiraro ahangaha. Mu by'ukuri ubona ko bishimiye umutekano, bishimiye mu by'ukuri ibikorwa remezo uburyo biri gukorwa ahangaha Isake, yewe bishimiye inzego z'umutekano. Bagera kuri guverineri wa Nord Kivu bikaba ibindi bindi, aho bamubwira ati: "Nyakubahwa guverineri, rwose turagukunda, umutekano Isake urahari, buri kimwe cyose Isake kirahari, nta kintu twakuburanye kabisa." Urabona ko ari ikintu cyiza kuri nyakubahwa guverineri wa Nord Kivu Bahati Musanga Eraste.
Sana huku mumpigie mkono. Asante, asante, asante gavana. Hawa ni wandugu zako wa Kalungu, najua mwaletea vitu mingi, habari za mzuri. Acha nikuache na wewe wapatie neno lako. Asante.
Kalungu, habari? Muko salama? Muko salama? Tunawashukuru kwanza, tunawashukuru kwa mapokezi. Jinsi mlitupokea, muko wengi, Tunasema asante sana kwa mapokezi. Nawaza ndugu yangu gouverneur wa Sud Kivu aliwaelezea mingi. Mimi ninataka waambia vitu viwili. Hapa leo hii muko na sécurité, muko na lala, muko na sécurité. Kenye kinawaletea sécurité ni jeshi yetu. Kenye tunaweza balomba sawa bandugu, mnajua bandugu zetu benye bangali mu mapori. Mnajua bandugu zetu benye bako nakimbia pamoja na FARDC, wenye wanajiita wazalendo, wenye wako natembea pamoja na FRD, na FDLR, bale bandugu zetu bale soi-disant wazalendo, mubaambie ni baloko yetu, ni bakubwa zetu, batoke mpori, batoke mpori. Chama yetu iko tayari kubapokea. Mwenye anatoka mpori iko na njia mbili. Njia ya kwanza, mwenye anataka, mwenye ngali na nguvu, anakuja tunamfundisha, anaenda Rumangabo tunamfundisha, akishajifunza anaintégrer ARC. ARC njo musingi, ARC njo armée yetu, ARC njo armée révolutionnaire congolais, njo armée yetu ya chama yetu. Wale bandugu zetu benye bako mpori mubambie batoke mupori, bakuje baungane na jeshi yetu, bakuje Rumangabo. Ile bujinga ya kuiba kuku za batu, kuiba manguo za batu, kuiba vitu vya batu, tubafundishi batoke ndani baungane na jeshi nzuri. Mwenye hana nguvu wala mwenye anachagula kubakia kunyumba atakuja apite Rumangabo arudie kwake, aende ishi maisha pamoja na bazazi yake wala pamoja na babibi zake. Ni bandugu zetu, mubambie hatutawafanya kitu, uongozi wa chama hutawafanya kitu. Mwenye iko na telefone ya wale bandugu benye bako mpori, mubaite batoke mpori, mubaite bakuje kwetu, mubaite bakuje barudi mu mavillages zabo. Bakifika mu mavillages, munaambia kiongozi mwenye iko bakuje baende Rumangabo, bakuje mujeshi yetu. Ya pili, nyinyi population mujongelee askari wetu. Waaskari wetu ni wakubwa zenu, ni waloko zenu. Sawa ginsi Konetsa Bimana nazaliwa hapa karibu, Konetsa Bimana nazaliwa Nyabibwe, ni mtoto yenu. Mujongelee jeshi yetu, mutoke ndani boga, mubapatie habari kwa wakati. Kama unaona askari wetu anapita, uko unamuona kama ndugu, usiku unamuona sawa mnyanyasi, usiku unamuona kama mtu wa kutenda kibaya, uko unamkamata sawa ndugu wa kubaletea amani, kwani ni baloko yenu, ni batoto yenu. Tuko nasikilizana? Mupende jeshi yetu, muipatie habari kwa wakati. Kama jeshi yetu sawa hapa mumungini hakuna jeshi yetu, mujongelee viongozi, kwani fasi yote kuko viongozi. Hapa kuko chef de centre, chef de centre mwenye iko hapa, munamujongelea, munamupatia habari kwa wakati, ile habari naifikisha ku service za sécurité zetu juu mupate amani. Kwani bandake kuja iba Karungu anajifichika pale mpori. Mama mwenye alienda mshamba, mwenye alienda lima, anarudia namuona ule bandit ananyamanza, kama hakuambia service za sécurité wala kama hakuambia kiongozi mwenye alikutana mumungini, ile insécurité itaendelea juu ule bandit usiku atakuja baiba. Akikuja baiba, we utakuwa umecontribuer kutatiza watu. Haiko wenji utakuwa uliiba, mwenye atakuwa aliiba ni bandit, lakini utakuwa ulicontribuer kwani hukupana habari. Tunasikilizana? Mupende waaskari wetu, mupatie viongozi benye banabajongelea habari kwa wakati, itasaidia. Cha tatu ni biana benye banaeneza 18 ans, babiana bote ba mu territoire ya Kalehe en général, ba mu province ya Nord Kivu, batu yote ya Sud Kivu, batoto bote benye banamaliza, benye bako na au-delà 18 ans mpaka ku 35, bote leo Uongozi wa chama uko na baita bakwe bacontribuer kwa amani, bakwe contribuer kwa amani, baende Chanzu, mukwe mwende Chanzu mujifunze jeshi. Ulie mubakie muko naenda lima wala muko naenda iba. Leo hii jeshi yetu nawaza Corneille Nsabimana naye alibambia jeshi yetu leo iko napokelesha waaskari wetu. Waaskari wetu leo wako napokea. Uli ushinde huko kijana unavukisha 18, ushinde huko nakuwa motari, huko natumikia mtu. Wala ushinde huko nachunga ng'ombe za mtu, wala wende kushamba kushinda huko na lima. Munaweza kuya babiana benye banavukisha 18 mpaka ku 35, munakuya munaenda Chanzu. Kwenda Chanzu transport hamutajilipia, chama itabalipia. Munaenda Chanzu munajifunza, munakuwa waaskari wetu, tunaleta amani kwetu. Kwani mwinchi yetu kuko shida, kuna fasi mingi kwenye kuko insécurité. Leo hii nyinyi mko na amani, lakini muyue kama uongozi wa Kinshasa unatatiza population. Uongozi wa Kinshasa ulitia ubaguzi wa ukabila mbele, ulitia rushwa mbele. Uongozi wa Kinshasa unatatiza raia yetu. Maubaguzi wa ukabila kwa kuua raia zetu, fasi za mingi wanalia jeshi yetu. Ile jeshi juu tukomboe wakongomani wote, juu tupatie sécurité wakongomani yote, ni contribution ya kila mtu. Haiko contribution ya coordinateur politique wetu Corneille Nangaa, haiko contribution ya chef d'état major général wetu Général Sultani Makenga, haiko contribution yao peke, ni contribution ya kila mtu. Kuleta amani ni contribution ya kila mtu. Kila mtu anapaswa participer kwa hii amani. Jumu participer kwa hii amani, babiana benye banavukisha 18 mukuye mufuate mwenendo ya grand frère yenu Corneille Nsabimana, mukuje hapa mwa hii territoire ya Kalehe. Kesho mumugombo, leo ni commandant brigade, kesho yake atakuwa commandant zone. Akakuwa commandant zone, mwenye atamugombola kukuwa commandant brigade ni wanani? Si Kalehe mtakuwa mko napoteza juu ile brigade tutaipatia watu mwingine. Basi Corneille Nsabimana akikuwa commandant zone wala kaenda fasi ingine, Kalehe itakuwa haina représentant tena. Babiana ba Kalehe mukuje, babiana benye banavukisha 18 mukuje kwa jeshi yetu, tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi yenye nayua kama raia ni nani. Tunasikilizana? Babiana, mwache kuwa mnakunya pombe hapa pembeni, mkuje kwa jeshi. Jeshi yetu iko napokelesha, ni kumaliza masomo, ni kukuvalisha kuanzia chini mpaka kukichwa. Unavala, tunakupokelesha na unaleta amani kwenu. Ninataka waulize, motari mwenye iko natembeza moto iko na boss, leo akifanya accident moto anaiangusha, boss atamwacha, hata mpokelesha, kazi itakuwa imeisha. Ukienda chunga ng'ombe, ukichunga ng'ombe, boss bunaweza kucha asubuhi anasema unakamuraka ukaminka zanje nabi, none ndakwirukanye, anakufukuza. Lakini jeshi yetu hakuna wa kukufukuza. Ni jeshi, unakuja kwa jeshi, unakuwa na discipline, unachunga nchi yako, unatumikia nchi yako, na hutakuwa uko unatumikia mtu. Ukikuja kwa jeshi yetu, hautakuwa uko unatumikia Corneille Nangaa. Ukikuja kwa jeshi yetu, hutakuwa uko unatumikia coordinateur militaire, hapana, utakuwa uko unatumikia nchi yako. Mkuje kwa jeshi yetu, mtumikie nchi yenu, tulete amani kwetu. Kengine siwezi maliza na sikumbushe population ya Kalehe. Ninafurahi sana, territoire ya Kalehe iko modèle juu ya kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Tupendane, watu wapiganishe ubaguzi wa ukabila. Mtu mwenye anakuletea ubaguzi wa ukabila, kuna mwambia shetani njoo yenye iko mkichwa yake. Mtu mwenye analeta na kwambia ndugu yako haiko kabila yako, ule mtu kuna mkamata sawa shetani. Kwani Mungu sa alituumba, alituumba kwa mapendo. Na Mungu sa alituumba, hakutuumba kwa ubaguzi wa ukabila. Mtu mwenye atawaletea ubaguzi wa ukabila, mko mnasema wewe mkichwa yako mko shetani. Mimi ninaweza waambia kenye kinaacha tunaweza vita. Kenye kinaacha tunaweza vita, Tshisekedi anatushinda maavion, Tshisekedi anatushinda effectif, Tshisekedi alikuwa anatushinda silaha, lakini tulimuweza juu ya vitu viwili. Cha kwanza ni juu Mungu anajua kenye tunapigania. Sasa tunaenda pigana, tunatia Mungu mbele, tunaelezea Mungu shida zetu. Mungu anajua kama tuko napiganisha ubaguzi wa ukabila. Mungu anajua kama tuko napiganisha uongozi mubaya, ndio Mungu anakuwa karibu yetu. Mungu msiwaze, mnajua nguvu zenye zilikuwa hapa, nguvu zenye zilikuwa Minova, nguvu zenye zilikuwa Goma, nguvu zenye zilikuwa Bukavu, lakini zile nguvu zote tulizikamataka sawa bure. Leo hii Minembwe kulikuwa nguvu, kulikuwa askari wengi sana wa Barundi. Gouvernement Burundi ilituma askari mingi sana Minembwe. Gouvernement Congolais katuma mingi. Kulikuwa FDLR zenye zilikuwa zinaongozwa na General Mwaji jina yake Amata, bote walikuwa Minembwe, lakini wale wote kwani tuko na Mungu banatushinda wingi, lakini juu tuko na Mungu baligeuka bure. Nafasi nyingine banageuka bure juu tuko pamoja na Mungu. Ya pili ni détermination ya waaskari wetu. Waaskari wetu wako déterminés, kwani wanayua chenye wanapigania. Waaskari wetu wako déterminés, kwani wanapigania mabadiliko. Askari wetu akaenda kuvita, anajua anaenda kuvita, haende iba vitu vya raia. Askari wetu anayua akaenda kuvita, anaenda protéger population. Lakini wengine wakaenda kuvita ni kwenda kuiba vitu vya watu na kutia ubaguzi wa ukabila mbele. Population ya Karungu, mutie mbele Mungu na kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Mupiganishe ubaguzi wa ukabila. Kengine tunamaliza, ninawaelezea population ya Karungu, munamaliza siku mko nasikia radio kama kuna magonjwa ya Ebola. Magonjwa ya Ebola haiko kuisema kwa radio peke yake, magonjwa ya Ebola iko. Magonjwa ya Ebola ilifika Goma, ikavuka ikafika Bukavu. Kulikuwa watu wawili wenye walikuwa wanagonjwa Bukavu wakapona. Kulikuwa mtu mmoja mwenye alikuwa anagonjwa Goma akapona. Mungu alitusaidia wale wote wenye walikuwa wanagonjwa wakapona. Lakini Beni na Butembo na Ituri magonjwa ya Ebola ishamaliza bandugu zetu. Iko naua watu, magonjwa ya Ebola haina dawa, magonjwa ya Ebola haina vaccin. Batu ni kupiganisha ile magonjwa, mujue kama iko. Kukekuwa daktari wa kufika hapa na bambia kama magonjwa ya Ebola iko na dawa, mumwambie na iko na shetani mkichwa yake. Magonjwa ya Ebola haina dawa. Kupiganisha magonjwa ya Ebola ni kitu kimoya, ni kukuwa na usafi. Magonjwa ya Ebola haiambukizi yake mtu kupumua, ukikutana na haiko sawa grippe. Magonjwa ya Ebola ni makanisa ba pasteur na batoto na ba préfet na ba directeur banatia maji kumilango, mtoto akaenda mu masomo wala mtu akaenda kukanisa, banatia na savo, mtu ananawa mikono na akirudia ananawa sabuni. Population ya Karungu sina ya mingi ya kubaelezea, sauf kubashukuru. Sawa mwenzangu ginsi alibaambia jana, tulifika kwenye kulikatikaka vilima ngambo ya Bafrançais, tukasikilizana, tutachanga nguvu zetu pamoja tupatengeneze. Kenye hatutaweza tuambie uongozi wa chama utusapoti tupatengeneze. Na hapa chini kwenye tunakuta maji, hii kilalo tutaitengeneza. Kwani hii barabara iketoka Goma mpaka Bukavu, nyie wote hapa mtasikia mzuri. Orie kitu chote kikuwe kinapita mumai, magari zikikuwa zinapita hapa, banakuwa banalala hapa Karungu, bashoferi batauza chakula, bataacha kori hapa. Na waza Karungu munahemelea Goma kushinda Bukavu. Si Goma njoo karibu. Tulitengeneza na mwenzangu hii kilalo ya Minova na wengine vyote tutaungana, tuko mtu mmoja. Chama ilituambia tutie nguvu pamoja tujenge kwetu. Hakuna mtu mwingine mwenye atatoka mbali yetu kukuya jenga kwetu. Tutajenga kwetu sisi wenyewe.
Kujenga kwetu sisi wenyewe, ndio maana hapa babiana wote benye banaeneza 18, sisi hatuwezi beba mtoto mwenye iko mwe ya 18. Juu mwenye iko mwe ya 18 iko mineur, ni mtoto mwenye hawe cha kufanya, tunaweza kuwa tumekuwa sawa Tshisekedi. Na kukuja mjeshi yetu ni volonté. Mwenye anatafuta kukuwa na shinda iko naiba mubilima aendelee. Lakini kukuja kwa jeshi yetu utakuja upokee, uishi maisha mzuri, huku unaomba kibali uende mfamie yako na unaheshimika na unaheshimisha familia yako na unaheshimisha nchi yako. Watoto ya Karungu, sina yingine ya zaidi, tunasema asante kwa mapokezi, lakini tutarudiaka mtusongee na kabugari.